Njia tano za kulinda figo zako. Ninakukaribisha katika YouTube channel ya Fahari TV. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Figo zako ni kiungo muhimu sana katika mwili. Hufanya kazi kwa kuondoa uchafu katika damu na kutengeneza mkojo. Pia figo husaidia kudhibiti shinikizo la damu na kudumisha uwiano wa kemikali. Vilevile hutengeneza seli nyekundu za damu. Lakini watu wengi huteseka kutokana na figo zao kushindwa kufanya kazi na kushambuliwa na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Wataalamu wa matibabu wanasema kiwango cha ugonjwa wa figo katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kinatisha. Watu hutumia pesa nyingi kwa ajili ya matibabu na kusafisha figo. Gharama ya kila mwaka ya matibabu ya figo kwa wastani barani Afrika kwa mtu mmoja ni kati ya dola za Kimarekani 13,000 hadi 25,000. Wagonjwa wamekuwa wakitegemea usafishwaji angalau mara mbili kwa wiki ili kuishi, kwa kuondolewa uchafu na maji yaliyozidi katika figo, kwani figo haiwezi tena kufanya hivyo. Miongoni mwa wazee na vijana, ugonjwa wa figo umekuwa ukiwamaliza. Zifuatazo ni njia ambazo unaweza kuzifuata ili kulinda figo zako. Njia ya kwanza ni kunywa maji mengi kwa siku. Ukiwa na takribani vikombe 8 vya maji ya kawaida ya kunywa kwa siku, maji yatalinda figo hasa kwa wagonjwa walio hatarini kama vile wagonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na ugonjwa wa selimundu au sickle cell. Njia ya pili ni kupunguza pombe na kuacha sigara. Kupunguza au kuacha kabisa pombe na sigara ni muhimu ili mtu kuziweka figo zake katika afya. Pombe na sigara ni mahadui wa figo. Njia ya tatu ni kutumia dawa kwa usahihi. Unapaswa kumuuliza daktari wako kuhusu matumizi ya dawa. Baadhi ya dawa zinaweza kuharibu viungo vyako hasa figo. Tafuta ushauri wa matibabu na usinunue dawa mtaani. Njia ya nne ni kufanya vipimo vya tumbo. Kitu kingine ambacho kila mtu anapaswa kufanya ni vipimo vya tumbo angalau mara moja kila baada ya miaka 2 hadi 5. Hii itakuwa ni njia sahihi ya kuangalia afya ya figo na viungo vingine. Njia ya tano ni kufanya mazoezi ya mwili. Tumia dakika 30 au zaidi kwa siku kufanya mazoezi. Husaidia kurekebisha kalori zako na kubaki katika uzito mzuri. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.